Changamoto zipo kwenye huduma za labor and delivery, wote tunafahamu. Tunapata vifo bado vya wazazi, tunapata vifo vya watoto wachanga, na takwimu zinaonyesha kwa mwaka uliopita 2020 angalau akina mama 56 walipoteza maisha. Mimi huwaga nawaambiaga wenzangu, unapozungumza akina mama 56 ni maana yake ni kwamba umechukua basi moja la adventure ukawajaza akina mama 56 likafika Mtokoga likatumbukia, na wale wakina mama wote 56 wakapoteza maisha. Lakini kwa sababu ni kifo kinachotokea kimoja leo, kesho viwili, ukija kuvikusanya vifo 56 unaweza ukafikiria sio burden kubwa, lakini hiyo ni burden kwetu, na kimsingi hatupasi kuruhusu wakina mama wajawazito na watoto wachanga wapoteze maisha yao, na watu pekee ambao tunaweza tukazuia hilo ni sisi wadau ambao tunakutana siku ya leo na kesho kujadili namna gani ya kuondosha vifo hivi, kuunganisha nguvu za pamoja na kutengeneza mpango mkakati madhubuti ambao utatuonyesha direction angalau ya miaka 5 Katavi tunataka kwenda wapi katika upunguzaji wa vifo hivi.
Tafiti zinaonyesha bado takriban watoto 98,000 wanafariki dunia kila mwaka nchini, ambapo katika mkoa wetu jumla ya watoto wachanga 631 wanafariki kwa kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2020 na 93 walifariki kipindi cha Januari hadi Machi mwaka huu. Vifo vitokanavyo na uzazi navyo vilikuwa ni 56 kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2020 na 11 kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2021. Ndugu zangu, ametangulia kuzungumza hapa RMO. Vifo hivi vya kina mama kwa kweli ni pigo kwetu, kwa sababu si tu mwanamke akifariki mmoja, hatusemi ni mwanamke amefariki, ni jamii imefariki. Tunajaribu kuangalia athari za kufariki kwa mama katika familia yake, lakini na wale watoto na watu ambao wanawahusisha, na kwa misingi hiyo ni pigo kubwa hata katika maendeleo ya taifa na uchumi kwa ujumla. Idadi hii si ndogo, ndugu zangu. Kwa hivyo, kwa mujibu wa kikao hiki, yatubidi sasa tujadili nini kifanyike katika kuondokana au kupunguza kiwango hiki kikubwa cha vifo vya watoto ambao ni taifa la kesho.
Huyu mama kutoka anapokuwa nyumbani kwake, anapopata ule uchungu, ile safari ya kutoka nyumbani kwake mpaka kuja kufika kituoni, aidha anakuwa ameshapoteza damu nyingi, au anakuwa ameshapoteza nguvu, au anakuwa ameshapoteza, yani anakuwa ameshafika kwenye hali mbaya, yani mpaka anapofikishwa kwenye kituo anakuwa tayari yuko kwenye hali mbaya kwa sababu ya ule umbali. Tunakuwa tunawaomba sana wadau watusaidie katika ya maeneo: moja, elimu kwa wao wanajamii; mbili, tunaomba zaidi serikali iongeze bajeti katika masuala ya miundombinu ili kuongeza hizi barabara ziwe za lami au zitengenezwe ziwe katika kiasi kizuri cha kupitika. Lakini pia ambulance, haya magari ya rufaa za wagonjwa. Lakini sana sana idadi ya vituo. Tunashukuru Mungu katika awamu ya 5 Mheshimiwa marehemu Magufuli, hayati Magufuli aliweka nguvu kubwa na hatimaye tukaweza kuwa sasa na vituo vilivyoboreka.